Hii ni ya bikers. Kama we una nduthi, scroll ukisonga. Hey, first things first, I'm truly grateful today I am alive and well. Jana nimepata kamini accident pale South B. Nakwambia nimepiga chini. Hadi unaona hii trouser yangu hapa, unaona imeisha. Hapa hivi kwa hii magoti niko na bonge la kidonda. Nimekwangurwa. Sema tu ni Mungu nilikuwa nimevaa helmet. Sasa ningekuwa nimekwangurwa huku uso proper vibaya sana. First things first, as a biker never take your safety for granted. Mimi I invested in a very good helmet. Juu helmet zenye zinakujanga na bike ni bakuli. Ingekuwa ni hiyo helmet nilikuwa nimevaa jana ingepasuka, kichwa iabsorb impact. Lakini helmet yangu it's a good helmet, very padded, so ikaabsorb hiyo impact lakini ikakwangurwa. But now hako kamini accident kalifanya yani nikaanza kufikiria vitu mingi sana. Cause so many things could have gone wrong. Ningevunjika mguu, naweza vunjika spinal cord. Maybe venye nilianguka kungekuwa na lori nyuma inakuja teketeke inikanyange. Yani ilifanya nikaanza kufikiria au we are never ready. Yani you can never be so ready in life. Yani hii maisha hata kama una feel umejipangaje, uko na insurance, uko na savings, uko na nini, uko na Prado, uko na yani you can never be too ready for this life. Yani hii life haina mpangilio yani. Unaweza toka tu asubuhi tu umeenda hivi na ukose kurudi jo. Mtu kama mimi sasa venye sinanga watu wetu. Sasa ni kidedi si caretaker wa hii ploti anaangukia vitu za nyumba. Juu hata kwa hii mpaka kwa hii agreement nikiangalia hapa naona hakuna mahali waliniambia niandike next of kin or anything. Hakuna mtu anajua yani. Wanajua tu mimi na namba yangu. Yaani sasa kitu yote ikinifanyikia wanarithi nduthi, wanarithi vitu za nyumba. I need to create a family of my own. Ni kama nitawatafutia kama beta kadogo. Kama kuna mtu wako hapo nje anaona hii sura yangu na sura yake tukiblend hivi inaweza toa kasura kazuri. Hii akili yangu na akili yake tukiblend hivi inaweza toa mtoto genius. Na tabia zangu na zake zikuwe mzuri. We ni DM tu tupange hiyo maneno. Hii si jokes. Unajua yenu mnadhaningi mtu ana joke. Hii si jokes, niko serious. Itabidi I create my own family. Juu I'm grinding so hard na juu ni kama maisha pia imeanza kukubali, ni kama tumefika ile level ya mteremko. Hizi vitu natafutia nani shwari? Sipigi sherehe. Okay, sina gari lakini nishanunua gari, nishaweka biashara, nishafikisha savings mita 10. Ni za nini yani? Anyway, so hiyo accident yani imefanya nika realize you can never be too ready for this life yani. Yani kutoka na kurudi ni grace ya God. Kuamka na kulala jioni ni grace ya God. Hii Nairobi yani ukitoka tu hivi kwanza ukiwa juu ya nduthi, hawa watu wa matatu, watu wa maroli, sijui nini, yani wanakubully. Hadi imefanya nimeenda nini bike yangu hadi kuwa na insurance, mpaka imefanya nimekumbuka bike haina insurance, nikaenda nikachukua insurance. Nataka nichukue personal injury cover. You can never be too sure in this life. We are just surviving and living by the grace of God. Sasa mimi ni kiwete na limp mbaya sana na lazima niende kazi kesho. Leo sijaenda, nimeshinda nikinasi mguu. Juu sisi hustlers lazima ze ukikosa kwenda kazi siku mbili jo ushasota. Siku mbili tu ushakula savings. Leo ukikosa kwenda kazi ukule savings na kesho kesho kutwa. But we are not complaining. Mi kwanza nasemanga at least nashukuru Mungu niko na hiyo ya kutumia. Kuna mwingine hata hiyo ya kutumia hana. Unatamani, kuna mtu anatamani asubuhi aamke akunywe maziwa, chai na chai ya maziwa na mkate na mayai mbili tu, but hawezi. So the fact that mimi nikitamani hiyo chai na maziwa na mkate na kula, nashukuru Mungu. Kuna mwingine hata hiyo ya kutumia hana. Haimaanishi mtu yote mwenye unaona amesota hii town ni mvivu mazi. Kuna kazi zingine hii nchi hata ufanye aje huwezi songa mbele. Mtu anafanya kazi mazee industrial area, unaishi Kayole, analipwa 10K ya kila daily anatembea. Ndio mazee mi I don't know, but I feel very empathetic towards people because most situations that I see out here have been there. Kama mi nimekuwa hawker miaka mingi sana, nimezururisha nguo.
Matunda, juice, sijui kofia, sijui kuuza juice kwa barabara, kuuza gazeti kwa barabara, kuuza tishu kwa jam. So mi nikiona mazee mtu kama waiter saa 11 jioni unakutana na mama ako na ndoo iko na watermelon na mananasi. Amebakisha kama mananasi sita na watermelon tatu. Sasa hiyo ni 6:30 jioni. Unamhurumia, unanunua hata kama uhitaji, ni vitu kama za 150, unanunua unapeana. Aende tu home na apate za kununua stock kesho. Juu hizo matunda akirudi nazo kwa nyumba ni hasara. You can only understand some situations if you've been through them. When you feel it, when you know it, you feel it. So me, I feel it because I know it, mazi. Sometimes unapatana na kamzee kanazururisha mandizi. Sasa hiyo ni saa 8, jua imewaka. Na sasa hiyo ako na mandizi kama za 170 kwa besheni. Unanunua zote tu aende mtaani. Mi hadi kila siku naambianga Mungu mazee, anibariki ndio niweze kubariki watu wengine. Na mimi hakuna kitu nasikianga kama msee akinineed help kutoka kwangu na siko in a position to help them. I know somebody else's emergency is not my emergency, but I feel great when I'm able to help someone. It makes me very happy. I keep saying that I am who I am today because of kindness from strangers. People have come through for me in ways that I never thought imagined possible. Big money, small money, favors, mentioning my names in rooms that I never thought. Saa zingine naendanga delivery kwa maapartment zingine ama maofisi zingine zenye hata places singewahi dhani hata naweza pewa access ya kuingia. Lakini hiyo kifunguo, hii kifunguo ya nduthi hii kifunguo, hii nduthi yangu hii imenipatia access to so many amazing places. Hii kifunguo hii imenipeleka places zenye sikuwahi imagine nitawahi ingia. People have mentioned me in rooms za corporate. Msee ana mention jina yangu jo, unaitiwa job ya 7K and I'm just a mere nduthi girl. Mazee. So mazee, me when I'm able to help someone else, it really makes my heart happy because I promised God hivyo venye strangers have come through for me, I'm also going to come through for someone else. Na huwa naambia Mungu asiniweke in a position whereby msee atakuja kuneed help yangu, alafu nikuwe siko in a position to help them. Sasa 70 ni kitu ya kunyima mtu, ama 200 ama 150. Mimi juu Mungu alinitoa kwa hizo shida ndogo ndogo, nilisema sitawahi kubali mtu akikuja kwangu na shida ndogo ndogo nimfanye afeel ni kama ana beg for help. Na ndio maana sometimes mimi I help even before you ask me for help. Mi nikiangalia msee mwenye hajadishi tangu asubuhi, unamchagua hivi katikati ya watu, unamwambia bro, twende hivi tukakule maharagwe na chapati. Unarudi unamshikia jaba ya chwani na tools, abaki akitoa stress, ajitumetume, hangaike hangaike apate do. But hamwezi elewa, vitu zingine hamwezi elewa. Some of us where we come from, mazee, we have no connections, we have no love. Hadi mapenzi ile ya wazazi ya familia hatuja experience. Hakuna mahali tunangojea hata kwa kuzikwa. Mtu kama mimi saa hii kwa kuzikwa sina, lakini najua nikadedi hawezi kosa kunipea mahali ya kunizika. Lakini sasa nikiwaambia wanipee mahali nipande nduma ni mashida, ama nifuge nguruwe ama kuku ni noma. Mi hadi mahali pa kuzikwa sina. I have to work hard so that I can buy a land, build, so that my children and their children and their children's children will have a place to call home. Juu sahii nikipata watoi wangu ni kama nyonde tu, si tuko tu, tunaishi tu. Lakini God naye juu ni wetu sisi wote. So mazee jo, msituchukie mkiona tunafurahia vitu ndogo ndogo, tuna brag vitu ndogo ndogo. It is because we are here to brag about the things that God has done for me. Juu mimi hata I never expected my life would ever get to this level. Nilikuwa na dreams lakini sikuwa nadhani ni hii level. Na sasa bado, imagine sasa 2 years from now sasa. Niko karibu kuanza ku advice kama nimekaa kwa Range Rover ndani. Maybe hiyo time mtakuwa mnanisikiza. Sasa mnasema ni jaba. Maybe nikianza ku advice nikiwa kwa Range Rover ndani ama kwa hardware yangu ndani hapo kashia mtanisikiza. Lakini meanwhile, I will still keep preaching whether you like it or not. I am here to brag about God. Always and always. Yeah. Utake